Kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ni Mchungaji Sami Njau na nashukuru Bwana kutukusanya mara tena tuweze kuendelea na series hii ya kuhusu ndoto. Na siku ya leo nataka kuendelea mahali ambapo niliachia. Bado tuko katika neno ambalo tulilisoma katika kitabu cha Job chapter 33 verse 14 to 16 ambalo linasema kwamba for God may speak in one way or in another, yet man does not perceive it, in a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls upon men while slumbering on their beds. Then he opens the ears of men and seals their instruction. Bado tuko katika hilo neno ya kwamba Mungu anazungumza kwa njia mbalimbali, na mojawapo ya njia ambazo Mungu anazungumza ni katika ndoto na katika maono. Na nilisema kwamba tofauti kubwa ya ndoto na maono ni ya kwamba maono tunayaona wakati ambapo we are awake, wakati hatujalala, lakini ndoto tunaiona wakati ambapo tumelala, lakini zote zinafanya kazi kama kwa kitu moja ama kwa njia moja. Na nilisema kwamba kuna mambo matano ambayo ni muhimu kuyakumbuka katika mambo ya ndoto, na katika series ya kwanza mahali ambapo tuliachia, nilisema kwamba jambo la kwanza ni ya kwamba Mungu anaweza akafanya jambo, God is able to do anything. Mungu anaweza akafanya jambo lolote. Na siku ya leo naleta jambo hilo lingine la pili kuhusu ndoto, na ninasema ya kwamba you can do anything God shows you. Unaweza ukafanya kila kitu ambacho Mungu alikuonyesha. Ikiwa ni Mungu alikuonyesha, usiwe na uoga. Ikiwa ni Mungu alikuonyesha, usijali itatokea kwa njia gani, kwa sababu kile ambacho kinatusumbua sana sana ni ya kwamba tunajipima na uwezo wetu, ni ya kwamba tunajipima na environment yetu, ni ya kwamba tunajipima na tunajilinganisha na watu wengine na tunajiona ya kwamba hatuwezi. Lakini ikiwa ni Mungu, if God, sorry, nimesema hivi, you can do anything that God shows you. Chochote ambacho Mungu alikuonyesha unaweza ukakifanya. Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, nilipata ndoto mara nyingi za kuhubiri. Nilipata maono ya kuhubiri, ya kuwa mchungaji. Na wakati huo nilihubiria miti, wakati huo nilihubiria majani nikiwa mtoto mdogo. Wakati huo nilijiona kama pasta, hata ingawaje nilikuwa kijana mdogo. Lakini kwa sababu ni Mungu alinionyesha ni ya kwamba you can do anything that God shows you. Chochote ambacho Mungu anakuonyesha, haijalishi itafika lini ama haijalishi itakuwa ni wakati upi, lakini ikiwa ni Mungu alikuonyesha, basi kile ambacho Mungu alikuonyesha unaweza ukakipata. Nilijiona nikiwa mtoto, wakati nilipokuwa mtoto mdogo, nilijiona nikiwa mchungaji, kwa sababu mimi sijatamani jambo lingine, nimetamani tu kuwa mchungaji. Na wakati nilipokuwa mtoto mdogo nilitamani kuwa mchungaji. Siku ya leo ninaendelea kuwa mchungaji. Na unajua nini? Hata miaka ijayo, kwa sababu mtu anaulizwa ungetaka kufanya nini katika maisha, ama ni nini ambacho ungefanya na usikie inakufurahisha katika maisha. Mimi hata sasa nikiulizwa nitataka kufanya nini, nitataka kuwa mchungaji. Nilitamani kuwa mchungaji, mimi ni mchungaji na ninatamani hata siku za baadaye kuwa mchungaji, kwa sababu hayo ni ndio maono ambayo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo kile ambacho ninataka niseme ni ya kwamba unaweza ukafanya jambo lolote ambalo Mungu anakuonyesha. Kwa hivyo usijipime kwa uwezo wako, usijipime kwa mfuko wako, usijipime na environment ambayo uko ndani yake, kwa sababu kama ni Mungu amekuzungumzia, kama ni Mungu amekuonyesha kile alichokuonyesha, ana uwezo wa kukupeleka pale, ana uwezo wa kukufikisha, na ana mbinu. Yeye ana njia, yeye ana uwezo, na yeye anajua ni njia gani anaweza akakufikisha pale. Jambo la tatu katika ndoto ni ya kwamba the only person who can stop you from God-given dream is only yourself. The only person who can stop you from a God dream is only you.
Yaani kama kuna mtu ambaye atazuia ndoto yako isitimie, kama kuna mtu ambaye atakwamisha ndoto yako, wewe mwenyewe ndiye utakuwa umeikwamisha. Wewe mwenyewe ndiye utakuwa umeikwamisha. Kwa maneno mengine, wewe mwenyewe ndio uko na kifunguo cha kufanya ndoto yako iendelee ama cha kufanya ndoto yako iweze kukwama. Unaweza kukwamisha ndoto yako kwa njia gani? Unaweza kukwamisha ndoto yako kwa sababu ya kutoitekeleza, ama kwa sababu labda kuna mambo ambayo Mungu alikuonyesha lakini unakataa kuyafanya, na kunaingia mambo ambayo tunaita ya delay. Kuna wakati unajua tu utafanya. Ni kama wakati mmoja Yesu alipeana mfano wa watu wawili walitumwa, mtu mmoja akasema mimi sitakwenda, alafu baadaye akafikiria akaona wacha niende. Na mwingine akatumwa akasema mimi nitaenda, lakini yeye hakuenda. Na kwa hivyo Yesu alipokuwa akizungumza akasema hata afadhali huyu ambaye alisema hataenda alafu baadaye akaenda kuliko yule ambaye alisema ataenda alafu akakataa kuenda. Kwa hivyo kile ambacho ninasema ni ya kwamba wewe mwenyewe ndio una kifunguo cha ile ndoto yako. Unaweza kukwamisha ndoto yako, unaweza kuifanyia ndoto yako kazi na ndoto yako inaweza ikaendelea. Unaweza kuikwamisha ndoto yako kwa njia gani? Maana kama tutakavyoendelea kuona, kuna wale ambao wanaitwa destiny destroyers. Kuna watu ambao wanaitwa destiny destroyers. Wakati unapowazungumzia kile unataka kufanya, na wengine kama jinsi tutakavyotazama hadithi ya Yusufu, tutaona ya kwamba wakati Yusufu alipoambia ndugu zake ile ndoto na yale maono akonayo, walihakikisha kwa mbinu zote, walihakikisha kwa njia zote ya kwamba hayo maono hayataweza kutimia. Kwa hivyo wewe uko na kifunguo, hata ingawaje wakati mwingine ni vigumu kujua ni nani utakaye mueleza asifunge ndoto yako ama asifanye ndoto yako ifaulu, lakini kile ambacho ninasema ni ya kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia ndoto yako isiendelee, hata si shetani. Shetani hana nafasi kubwa ya kuzuia ndoto yako isiendelee. Wewe mwenyewe ndio una uwezo mkubwa wa kuzuia ndoto yako kuendelea. Na kwa hivyo unapoifanyia ndoto ulioipata kazi, unapoifanyia kazi, utafika pale ambapo Mungu aliweza kukuonyesha. Jambo la nne ambalo nataka kuzungumza kuhusu ndoto ni ya kwamba don't get discouraged when your dream is delayed. Usiwe na wasiwasi, usiwe na hasira, usivujike moyo wakati ambapo ulikuwa na ndoto na hiyo ndoto imekuwa ni kama imekwama ama imekawia. Nimesikiza watu wengi ambao wana blame wazazi wao, wanasema kama mzazi wangu angenipeleka shule ama kama mzazi wangu angefanya hivi. Kuna watu ambao wana blame their past. Na mtu mmoja alizungumza na akasema ya kwamba hauwezi ukatengeneza your past. Hakuna mambo makubwa unaweza kufanyia your past. Mambo ambayo yalipita, hayo yalipita. Lakini una nafasi ya kutengeneza your present, una nafasi ya kutengeneza your future. Kwa hivyo kuna wakati ambapo ndoto zetu zinaweza kutimia, I mean kukawia. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa unataka kufanya mambo fulani, Mungu amekuonyesha mambo fulani, lakini ndoto hiyo inaweza ikachelewa. Lakini wakati ndoto hiyo imechelewa, usiwe na hasira na pia usivujike moyo, usione ni kana kwamba Mungu amekuacha. Ikiwa ndoto yako imechelewa, vile ambavyo nataka uamini ni ya kwamba hiyo ndoto kuna wakati ambapo itakapofika, hiyo ndoto kuna wakati ambapo itakapotimia. Inaweza kuchelewa, lakini ndoto yako ikichelewa, isiwe sasa ndio wakati wa kupatwa na hasira, isiwe ndio wakati wa kuvujika moyo, isiwe ndio wakati wa kuona ni kama umefika mwisho wako. Ndoto yako inaweza ikachelewa, lakini hata kama imechelewa, usivujike moyo, endelea kujitia moyo katika Bwana, endelea kujipatia matumaini katika Bwana, kwa sababu ikiwa ni Mungu alikuonyesha kile alikuonyesha, hicho ana uwezo wa kukupeleka. Kwa hivyo tusije tukavujika moyo wakati ambapo ndoto zetu zinakosa kutimia, kwa sababu siku moja zitakuja kutimia. Nataka nimalizie nilisema niko na mambo matano na nazungumzia jambo la tano siku ya leo, ya kwamba when your dream comes true, dream again. Ndoto yako ambayo ulikuwa nayo wakati ambapo imetimia, huo ndio wakati wako mzuri wa kuanza kuota ndoto nyingine. When your dream comes true, start Dreaming again. Usikae kwa ndoto ambazo zimetimia. Ndoto zile ambazo zimetimia, hizo zilitimia. Na mtu mmoja alisema, yesterday's fire is today's ashes. Ule moto ambao ulikuwa unawaka siku ya jana, siku ya leo sio moto, ni majivu. Na kwa hivyo ni kumaanisha kama ile ndoto ambayo ulikuwa nayo ilitimia katika maisha, kuna jambo ambalo ulitamani kulifanya na sasa Mungu amekufikisha pale, unaona umefika, usikwame pale, usianze kurudi nyuma ama kuangalia nyuma na kuangalia ubali. Ni vizuri kuangalia ubali ambao umetoka, lakini kile ambacho nimesema ni ya kwamba when your dream is fulfilled, it is your high time to start dreaming again. Ndoto yako ikitimia, anza kuota tena. Na kwa sababu hata mimi ninaanza kuota tena, wacha nikomee hapo na neno litaendelea. Tukutane siku ya kesho na Bwana akubariki. Hili neno linaendelea.